Adui anaweza akakuchelewesha katika sehemu kuu tatu. Adui anaweza akakuchelewesha kabla jambo halijatokea. Adui anaweza akakuchelewesha ukiwa katika mchakato wako. Adui anaweza akakuchelewesha ukiwa katika majira yako. Wakati unaliwaza jambo litokee, unapanga, kuwa makini sana pia kulilinda, kuliombea hilo jambo unaloliwaza, kwa sababu unaweza ukawaza vizuri, adui akaachilia roho ambazo zitaanza kushindana na kitu cha Mungu ambacho amekileta kupitia mawazo yako. Unapanga kusema mwaka huu ni lazima nitajenga, na umeandika katika prayer point zako, ni wazo zuri Mungu ameliachilia, na ukiomba Mungu kweli unaona anafanya. Usipokuwa makini, mwaka unaweza ukaisha hujanunua hata tofali ya shilingi 1000, na sio kwa sababu hauna nini, hauna fedha, kwa sababu wakati unawaza ulitakiwa wazo lako ulizungushie wigo la moto, kwa sababu pia adui anaona unachokusudia. Kwa hiyo adui ni rahisi akakuchenga sema usijenge, lakini ukanunua gari la milioni 90, hela ile ile ambayo ungekuwa na nyumba, hela ile hiyo inatumika kufanyia kitu kingine. Lakini pia adui anaweza akaleta roho za kuchelewesha ukiwa katika mchakato wako. Kitu kimeshatokea, unakifanyia kazi, lakini unashangaa hakitokei kwa wakati. Ulipoanza kujenga unasema ndani ya miaka 2 nitamaliza, hiyo nyumba inakaa mpaka miaka 20 haujaweza kumaliza, mpaka ukuta umeweka ukungu. Leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, hizo roho zikuachie. Mwaka huu uweze kuweka bati, uweze kupiga rangi.